Jiwe la msingi tayari kwa ajili ya huduma ya New Life Christ. Makofi tafadhali, makofi mengi, makofi mengi. Naomba nisome kwa niaba ya wengi. Tunduma NLC FM Radio imezinduliwa rasmi na mwenyekiti wa taifa New NLS ndugu Geoffrey Mar tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023, Nehemia 4 mstari wa 2. Niombe sasa baada ya kwenda sasa kwenye jengo rasmi takata. Niombe sasa karibu nikukaribishe ndani mpaka kulipo matangazo. Makofi tafadhali, makofi mengi, makofi mengi. Iya hapo kwa ajili ya kukagua vyumba mbalimbali ambavyo vitakuwa vikirusha matangazo. Asante sana. Kisha wanahudhuria kwenye jambo lao burudani.
Ndo studio ambayo vipindi vinaruka moja kwa moja kwa ajili ya kurekodia kile ambacho umekisikia kwa ajili ya usalama zaidi wa sisi watangazaji pamoja na raia wengine.
Ngoja tupate maelekezo kutoka kwa wataalamu.
Vitu vyote hivyo tunaanza tarehe 28. Sasa hivi hizi nyimbo unazopigwa hapa basi ziko live, ukifungulia 92.1 basi unaisikia moja kwa moja.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa kazi hii njema kwa kweli. Ni kazi kubwa hii, kazi kubwa njema, na inaipa huduma yetu heshima kubwa sana, na tunaamini kwamba kituo hiki kitakwenda kuwa ni cha baraka sana, sio tu kwa eneo hili la Tunduma tu, lakini kwa Tanzania nzima. Zindua hii redio ya New Life in Christ hapa Tunduma, ambayo itakuwa inarusha matangazo yake mahali hapa, na tunaamini kwamba itakuwa inakwenda hata kwa mikoa ya jirani. Dhumuni la hasa kwa redio hii ni kwa ajili ya kuitangaza Injili iweze kuwafikia watu wengi. Chombo hiki kitakuwa kinasikilizwa na watu wengi, na tunajua kwamba vyombo vya habari kama redio ni njia mojawapo inayoweza kufikisha habari za Yesu kwa watu wengi na kwa wepesi, na wengi wakasikia. Tunaamini kwamba itakuwa ni baraka. Watumishi wa Mungu watakuja hapa, watakuwa wanatoa mafundisho mbalimbali hapa, na watu watakuwa wanasikiliza yale mafundisho. Naamini wengi watabarikiwa, na maombezi pia yatakuwa yanafanyika kwenye kituo hiki. Hata watu wengi ambao wamefungwa wako majumbani huko, tunaamini watakapoisikia sauti inayotoka kwenye kituo hiki, naamini wengi watafunguliwa na itakuwa imefanyika baraka katika eneo hili na hata kwa nchi yetu ya Tanzania. Chombo hiki kinamhubiri Yesu. Yesu ni kwa ajili ya watu wote, hakitakuwa ni kwa ajili ya watu fulani tu, lakini kitakuwa kwa ajili ya watu wote, kwa sababu watu wote wanahitaji kusikia Injili. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, yani kila mtu anayeishi katika ulimwengu huu anahitaji asikie Injili kutoka kupitia chombo hiki. Kwa hiyo kitakuwa kinasikika kwa watu wote. Hiki ni chombo kwa ajili ya watu wote.
Jengo zuri la kisasa na ofisi mbalimbali yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 95,931,660. Thamani za studio na ofisi mbalimbali milioni 6,300,000. Ununuzi wa majereta mawili, vifaa kwa maana mitambo yenye uwezo mkubwa wa kurusha matangazo na malipo mbalimbali ya ufundi. Jumla ya gharama hizo zimechukua milioni 163,820,000. Jumla ya gharama zote tulizotumia ni milioni 294,160. Katika gharama hizo milioni 229,222,600 ni michango ya wapendwa na wadau mbalimbali, lakini milioni 64,779,000 na shilingi 60 ni deni toka kwa baadhi ya wadau ambao tuliwaomba watu wazime kwa makubaliano maalum ili kukamilisha mradi huu kwa haraka. Ya kumtumikia Mungu kwa mali tulizonazo, kwani kila mpendwa alitoa sadaka yake kwa hiari na kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa.
Na mtu na kwa kiwango alichojaliwa kuwa nacho. Katika hili tunamshukuru sana Mungu. Matarajio yetu baada ya zoezi hili ni kuanzisha TV. Kubwa ya redio hii itakuwa kama ifuatavyo: Moja, kuhubiri Injili na kutoa mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Mbili, kuelimisha jamii katika mambo mbalimbali ya kijamii kama vile elimu, afya, uchumi na mambo mbalimbali. Kudumisha amani na umoja kwa mji wetu wa Tunduma na taifa. Kutoa taarifa kwa jamii zilizo sahihi katika yale yanayoweza kujitokeza katika maisha yetu ya kila siku.
Tumeuona utukufu wa Bwana. Tumeuona utukufu wa Bwana katika mji wa Tunduma. Kwa hakika Mungu ametupenda na ametupendelea. Lakini kama mkuu wa wilaya, habari njema zaidi ni kwamba ninyi NLC sio tu huduma, lakini ni taasisi ya kwanza kulaunch chombo cha habari katika wilaya ya Momba katika mji wa Tunduma. Kwa hiyo sisi kama serikali tumefurahi sana. Kwa chombo hiki mnachokizindua leo, mwenyekiti, sio chenu, ni chetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hii mnayofanya NLC, kazi inaendelea.
Kwa sababu peke yako wewe ni Mungu Baba yetu uliye mwema sana. Umetuumba kwa mfano wa kwako na kwa sura yako. Umetupa maarifa na ubunifu Bwana katika kila hali na katika kila namna. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana watumishi wako wameyakanyaga malango haya kwa ajili ya chombo chetu hiki cha redio. Tunakusihi e Bwana, ukaweke mikono yako na mibaraka yako yote Bwana, ili chombo hiki Bwana kikaeneze injili ya kwako katika kila kona, si katika Tanzania tu, katika nchi zote za Afrika, hata nchi za mabara ya Ulaya, mabara ya Amerika na kwingineko kokote. Kristo, simika injili yako, misingi ya injili katika chombo hiki Bwana. Katika yote tunakiweka wakfu sasa kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kamwe ibilisi asipate namna ya kuleta uharibifu wala namna yoyote ya kushindwa. Tunaachilia ushindi na zaidi ya kushinda. Sifa na utukufu pokea wewe Bwana. Ondoa roho ya kiburi kati yetu, ondoa roho ya majivuno, lakini katika yote Bwana tuachilie utukufu kwako ili uzidi kutubariki. Ni kwa damu yako ya Pasaka inenayo mema tunaachilia redio hii NLC mikononi mwako katika jina lako Yesu. Amen.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.